Kwa jina naitwa Awadhi Alkhamis. Kwa kweli tuwashukuru sana kutokana na matatizo tuliyokuwa tunayo ya changamoto ya barabara, hususa katika kijiji cha Chwaka. Ilikuwa barabara ikifika masika gari haziji, wagonjwa utachukua kwa vitanda, bodaboda hapa tukifika Ngagadu ilikuwa na 5 6,000 kuja huku, lakini hivi sasa twashukuru kwa Mheshimiwa Rais huko huko aliko kutuona katika jicho la rehema akatujengea barabara. Sasa hivi tumefaidika na barabara, mashallahu, hakuna mvua wala hakuna jua. Sasa hivi gari zote ukifika barabarani tu inataka ije Chwaka kwa ule uzuri wa barabara iliyoko. Kwa hiyo hivi wametufanyia vizuri, na mimi na wananchi wangu wa Chwaka kwa vile ni wapenda maendeleo, twajali maendeleo tunaofanyiwa, tunawataka kuwalipa shukurani viongozi watano wanaogombea nafasi za uongozi, akiwa Mheshimiwa Rais wa Muungano, Rais wa Zanzibar na wabunge na wawakilishi wote. Halafu upande wa pili vile vile hatutaacha kutoa shukurani zetu kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, na yeye ametuvutia, ametufanyia mambo mazuri sana katika kijiji cha Chwaka, kwa sababu ilikuwa watoto wetu mabanda, ilikuwa tuna uhaba wa mabanda, lakini kaja hapa katuahidi kama mabanda yatajengwa, na sasa hivi twashukuru alhamdulillah. Na sisi katika awamu hii tunataka tumpambe vizuri ili aje atumalizie changamoto yetu iliyobakia ya kituo cha afya hapa katika kijiji chetu cha Chwaka, kwa sababu bado tuna changamoto ya kituo cha afya, wajawazito wetu wenda wakajifungua mbali, na isitoshe hapa skuli pana watoto wakipata athari kidogo tu walimu wanapiga nao mbali mbio mbali kwenda kutafuta hospitali. Kwa hiyo hili tunatoa pongezi na shukurani za dhati katika viongozi wetu wa awamu hii, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanya vizuri ili tushirikiane nao pamoja kwa awamu ijayo.